Ndugu zangu, ninaitwa Kapteni Sambwe Shitambala, ndio diwani wa kata ya Itezi. Leo tumekumbwa na maafa makubwa haya kama mnavyoyaona, lakini shukuru viongozi wangu walivyokuja kwa haraka na kwa umakini. Nakushukuru sana Mheshimiwa RC, Mheshimiwa DC, kamati ya ulinzi na usalama yote kwa kuja kusimamia na kushuhudia swala hili. Waheshimiwa, mimi niseme tu maneno mawili ya haraka haraka. Hii tukio la leo ni alamu ya kutufundisha kwamba tutunze mazingira. Tutunze mazingira yetu, manake hapa sasa tulivyofanya uharibifu, tumekata miti huku, tukapima viwanja huku juu, tumeanza kulima, tumefanya vyote ambavyo si rafiki sana kwa mazingira hasa ya mlimani. Na hii ningekuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo ulione kwamba kama ikiwezekana yale mambo ambayo tumeyafanya huku tulidhani ya maendeleo kumbe ni destructive, yasimame mengine. Lakini pia wale ambao wamejenga kwenye pembezoni ya mto wangeondoka. Tunakatazana kila siku kwamba humu jamani tusisogee, lakini watu wanasema hapana, unatukataza kwa kukaa, unatunyima viwanja. Lakini sasa leo wamejionea wenyewe kwamba nyumba 20 zote pembezoni mwa mto huu zimefukiwa. Sasa ingetokea usiku, manake tungekuwa na maafa ya mauaji makubwa sana ya kutisha. Lakini tujifunze pia kwamba ni vizuri sasa ukulima wetu upungue mlimani, upungue kabisa kabisa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninachoangalia hapa chini naona kwamba athari iliyopo leo saizi itaendelea kuongezeka kwa sababu huu mto ni endelevu na una nguvu kuliko unavyoteremka. Nafikiri unasikia kelele zake na unazidi kutafuta njia zingine za kutokea. Sasa utatokea wapi? Ndio swala ambalo tunatakiwa tuchukue tahadhari. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuombe katazo lako kubwa hasa kuhusiana na eneo hili lote mpaka chini kule karibu na makaburi ya Farida. Lakini athari ya familia hizi ambayo ipo inakuwa zaidi, kwa sababu leo tunaangalia nyumba 20, hatujui ndani walikuwa watu wangapi, kama watu 200 tuseme jumla wameathirika, wanahitaji chakula, wanahitaji malazi. Lakini kuna wengine tunaelekeza wahame kule mbele. Ina maana hiyo idadi inaongezeka zaidi, ambao wanatoka sasa voluntary kabla maji hayajafika wao wamehama.
Awali kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha katika eneo hili baada ya madhara makubwa kutokea. Lakini pili nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika eneo hili mpaka sasa hakuna maafa yaliyotokea binadamu, lakini madhara ni makubwa na maumivu makubwa sana kwa wananchi wetu wanaokaa maeneo haya. Mimi kwa kweli niseme tu kwamba kama kuna makosa yamefanyika upande wa jiji basi tutarekebisha, lakini nishukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na DC, kamati ya ulinzi na usalama mkoa, wilaya yote mmefika kwa kweli katika eneo hili kuonyesha jinsi gani ambavyo mlikuwa mnawajali wananchi wa jiji la Mbeya. Madhara ni makubwa kama ambavyo Mheshimiwa Diwani ametangulia kusema, lakini naamini kwamba tutajipanga kwa sote kwa sote ili tuone kwamba tunafanyaje kwa watu ambao wamepata maafa haya makubwa. Lakini kama ambavyo wametoa rai wenzangu, haya maeneo bado ni maeneo hatarishi, na hata hapo tuliposimama bado si rafiki sana, sababu tunaona kuna nyufa kule juu. Kwa hiyo na hali ikibadilika inaweza kutokea lolote.
Pole wananchi wa kata hii ya Itezi, hususan mtaa huu wa Gombe kwa madhara yaliyowakuta. Lakini pia niwashukuru kwa utayari wa haraka walioonyesha kwa kuwasaidia wenzao katika kuhakikisha wanakuwa salama wakati hatua nyingine zinaendelea. Mimi pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama wa wilaya hii tumefanya mambo kadhaa kuhakikisha hali inaendelea kuwa shwari hapa. Kwanza tumeleta timu kubwa hapa ya uokozi kutoka kwa kamanda wa fire wa wilaya na wapo hapa na wanaendelea na shughuli kadha wa kadha. Lakini la pili tumeondoa wanafunzi waliokuwa shule ya Mary's pamoja na Generation, wote wako sehemu salama, zaidi ya wanafunzi 250. Tukiangalia utaratibu mwingine wa aidha kuendelea na masomo au hatua za ziada kwa ajili ya usalama wao. Lakini la tatu ni kuhakikisha tuna eneo pale shule ya Itezi, kuhakikisha ni eneo salama na wale ambao wanahitaji kuweka mizigo yao pamoja na kujihifadhi kwa muda, eneo hilo lipo. Japokuwa wakazi wa eneo hili wameonyesha ukarimu mkubwa, wamewahifadhi wenzao na hakuna ambaye mtu hana mahali pa kulala mpaka sasa.
Niwape pole watu wote ambao nyumba zaidi ya 20 ambazo zimefukiwa kwenye maafa haya ambayo yamejitokeza hapa. Lakini jambo la pili, niwape salamu za mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini. Wakati nakuja hapa nimewasiliana naye, amewapa pole sana, na pindi atakapokuwa amepata nafasi wakati wowote atakuja kuwatembelea wale wote waathirika ambao wamehifadhiwa kwenye nyumba za watu wengine maeneo haya ambayo yamepata madhara. Mheshimiwa mbunge alitamani kuja na atakuja, na yeye amesikitishwa sana na kitendo hiki na alipata mshtuko mkubwa sana. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia Ackson, yani aliko huko anatamani hata angeweza kupaa aweze kufika. Wakati nakuja hapa pia nilipokea simu kutoka ofisi ya Rais ikiulizia hali halisi ya mazingira yaliyopo maeneo haya.
Na ukweli ni kwamba Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yuko na sisi bega kwa bega, kwa sababu wakati tukio limejitokeza tu tukapata simu kutoka kwa wasaidizi wake akiulizia hali halisi inaendeleaje. Lakini mimi niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais naye yuko pamoja na sisi na ametuelekeza chochote kitakachokuwa kiko katika maeneo haya tukifanyie kazi haraka sana, ili wananchi walioko ndani ya jiji la Mbeya, hasa eneo hili kata ya Itezi, wasikutane na changamoto kubwa. Lakini jambo la nne niseme tu kwamba nimetoa maelekezo kwa jiji, wale watu wote walioathirika ambao hawana pa kukaa waweze kufanya follow up kuhakikisha kwamba watu wote wapate maeneo ya kulala, wakati tukiendelea kuweka marekebisho kwenye eneo hili ambalo limepata madhara makubwa. Lakini pia pamoja na hivyo kwamba nitoe rai kwa jiji la Mbeya, hasa kitengo cha ardhi, wasipime viwanja maeneo ambayo yana changamoto ya mapito ya maji, hasa kwenye mto kama huu. Kwa hiyo utakuta kuna maeneo mengine watu wanapima viwanja pembezoni mwa eneo hili la mto. Ukiangalia huyu hapa lazima ana hati hapo, lakini hiyo hati maana yake ni kwamba imetolewa na jiji. Kwa hiyo ni vyema kwamba lazima hati zozote zitakazokuwa zinatolewa lazima kamati ya mipango miji ijiridhishe na kwamba hayo maeneo ambayo viwanja vinapimwa kiusalama yakoje. Kwa hiyo natoa rai kwa jiji kuhakikisha kwamba kuanzia sasa viwanja vyote vitakavyokuwa vinapimwa lazima wajiridhishe kwamba kama kuna madhara yoyote yanaweza kujitokeza kwenye maeneo hayo. Hata hapa tulipo pia usalama wetu sio mkubwa sana. Kwa hiyo tunaongea kwa haraka ili tuweze kuondoka eneo hili, na niseme tu kwamba kwa sasa hawa watu wote wanafunzi ambao wameondoka kwenye shule hii, shule hii isiendelee tena na masomo, na ile shule nyingine kule wanafunzi wote zaidi ya 200 walikuwepo pale shuleni kwao, nao watapewa maeneo ambao watahifadhiwa, na aelekeza jiji la Mbeya waweze kufanya hatua stahiki kwa ajili ya maisha ya wanafunzi wetu. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, likitokea jambo lolote lazima tujiridhishe na hali halisi ya tukio lenyewe. Kuna wengine wamerusha mitandaoni wanasema watu zaidi ya 200 wamepoteza maisha. Sasa watu 200 wamepoteza maisha hapa, hamna hata Mtanzania mmoja ambaye amepoteza maisha kwenye tukio hili, isipokuwa nyumba 18, kwa sababu kishindo kikubwa kilivyojitokeza watu walitoka ndani wakakimbia, na ndio maana tunaona kwamba hakuna mtu aliyepoteza maisha. Lakini kuna ng'ombe takribani kama wangapi? Wanne ndio wamefukiwa kwenye eneo hili, na mbwa kama watatu wamefukiwa kwenye eneo. Tunasisitiza watu wasilime milimani, lakini watu wamelima mpaka kule juu. Sasa unaona kwamba mtu akilima ule udongo unazidi kuwa chepechepe na unazidi kuwa laini. Matokeo yake kunakuwa na wakati wowote udongo unaweza ukashuka. Kwa hiyo mimi nitoe msisitizo mkubwa sana, watu wanaolima milimani awamu ijayo, maana yake ni kwamba wakati wowote waweze kuteremka huko, wasiendelee kubaki kwenye milima huko. Lakini jambo lingine ni kwamba miti lazima ipandwe kwenye maeneo haya ambayo wananchi wamejenga nyumba zao. Lakini swala lingine ukizungumzia kwamba watu wameruhusiwa kupanda, maana yake ni kwamba viwanja vinapimwa na kuna sheria za mipango miji. Kwa maana yake ni kwamba kama kuna viwanja vimepimwa kinyume cha taratibu maeneo haya, maana yake viwanja hivi inabidi vifutwe ili kuweza kurescue situation za wananchi. Kwa maana yake ni kwamba kufutwa kwake inabidi wahamishiwe maeneo mengine. Kwa hiyo jiji wanatakiwa wafanye tathmini ya kuangalia wale wote ambao wako maeneo haya, wako maeneo hatarishi, tuweze kuangalia namna maeneo mengine tunapima viwanja tuwahamishie. Na ndio maana tumetoa maelekezo kwenye kamati ya mipango miji kufuata sheria za nchi na taratibu za mipango miji, hasa kwenye maeneo hatarishi kama haya ambayo yako hapa.